Washasemaga mengi, eti naweza kukuchiti, kukuchiti.
Chizi huyu eh. Hebu pigia ndugu zako msaada, tunaletea matatizo sisi.
E bwana, mwanadada The African Princess Nandy siku kadhaa hapo nyuma aliweza kutuweka matatani sana, aliweza kutuweka sisi wa Mbeya katika wakati mgumu, kitu ambacho kilituumiza vichwa sana kutambua kwamba kuna nini, kwa sababu picha unayoiona hapo mbele aliweza kuiposti na kuweza kuongea kwamba sikutegemea kwa hichi ulichokifanya Memo da, alafu mbele pale akaweka vi-emoji vya kulialia, yani kama ni kitu ambacho kimetokea kibaya. Sasa hiyo kitu iliwapa tafrani fulani kujua kwamba kwani Memo kafanya nini, na tunafahamu kwamba Memo ni mfanyakazi au ni beki tatu wa ndani anayefanya kazi katika jumba la The African Princess ambalo linamilikiwa na mwanadada huyo Nandy pamoja na mumewe Bilinenga. Sasa kuna comment ambazo tulikuwa tunazipitia pitia hapo chini, kwa sababu yeye hakuweza kusema kwamba Memo kafanya nini, ila unajua wabongo tena wanaposikia jambo lazima watataka kujua kwamba ni kitu gani. Sasa katika kujiuliza uliza maswali, msanii mchekeshaji wa comedy aitwaye Dulvani aliweza kuuliza kwamba kwani Memo kafua TV? Sasa Memo si mfanyakazi wa ndani, kwa hiyo wanaweza kujua labda kwamba kulingana na hali ya ushamba na nini, labda huenda akawa alifua TV. Ndipo mwanadada naye aitwaye Gladness Kifaruka akaweza kureply ile comment ya Dulvani na kuandika kwamba amemweka naye kwenye jaba, ndo tuko hapa tunasubiri majibu. Hizo zote zilikuwa ni kama ashki ashki za kutaka kujua kwani Memo kafanya nini. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo comment mbalimbali zinavyozidi kuongezeka. Ukamwona TX Dula Mnyama akasema kwamba au kala rushwa. Umeona? Sasa wengi tunafahamu kwamba wafanyakazi wa ndani wanakuwa na mambo ya ajabu. Sasa kitu ambacho sisi tulishindwa kukifahamu ni kwamba Nandy kumbe alikuwa anatuweka attention, kwa sababu Nandy ameweza kuachia ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha chibaba wake aitwaye Billnass inayoitwa Totorimi. Sasa mule ndani kuna mdada ambaye alikuwa ameact kama mfanyakazi wa ndani. Umeona? Sasa kumbe huyo mfanyakazi wa ndani ndiye mfanyakazi halisi na wa ukweli ukweli wa Nandy. Kwa hiyo Nandy alikuwa anatuweka attention ili mradi kwamba tuweze kujua kinachokuja ni noma, kwamba yule mdada aliyecheza mule ndio Memo mwenyewe ambaye Nandy alikuwa akimposti na kumlalamikia kwamba amemfanyia kitu ambacho sio. Ila kulingana na akili za Watanzania tukaamini kwamba pengine labda yule dada ameweza kufanya kitu ambacho kipo nje ya makubaliano au kipo nje ya haki za binadamu. Ila ukweli ni kwamba yule dada Memo ambaye ni mfanyakazi wa Nandy ameweza kuonesha performance nzuri sana katika video yake ile ya Totorimi, ndipo Nandy alipokuwa anampa shukrani zake. Ujumbe nitakaokuwekea hapo mbele ni ujumbe wa shukrani ambao mwanadada huyo The African Princess au Nandy alikuwa akimshukuru. Nitanukuu maneno yake. Dear Memo, umekuwa ndugu sasa. Siku napanga na Director Ken kuhusu video ya Totorimi, ulikuwa pembeni ukimlisha Naya. Ukaniambia dada, mbona mimi najua kuigiza, nitumie mimi, hutaweza kuamini. Na kwa kweli sijaamini. Asante kwa kunipa video bora na nzuri. Kiukweli tulichoigiza humo ndani, watu watuambie ndio wanayopitia na wadada wao, maana Memo wangu wala kashavuka huko. Natoa shukrani kwa wote waliompa sapoti kwenye video yake hii ya Totorimi. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyapost The African Princess Nandy. Tunafahamu Totorimi ni ngoma ambayo sasa hivi inakimbiza kweli kweli, na mpaka dakika hii tunaongea ipo namba 1 on trending. Sasa utaweza kuona kwamba ni jinsi gani mwanadada huyo Memo ameweza kufanya performance kubwa sana. Suni nikigeuka nitakuletea taarifa kuhusu Memo. Je, Nandy kamchukuliaje Memo mpaka dakika hii? Ni kwamba ataendelea kumsaini katika record label yake hiyo ya The African Princess au atamwacha afanye majukumu yake kama kazi wa ndani? Niwekee comment yako hapo chini kisha tuweze kwenda sawa. Jina langu naitwa Abraham. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thanks.